Taarifa kubwa kutoka katika klabu ya Yanga inaeleza kwamba kiungo wao mshambuliaji Feisal Salum Feitoto amekubali kurejea kambini Yanga mara baada ya mazungumzo ya muda mrefu ya kuboreshewa maslahi ya mkataba wake mpya ambao huu wa awali ulikuwa unatamatika mwaka 2024. Taarifa kutoka ndani ya Yanga zinaeleza kwamba Feisal pamoja na Yanga wamekuwa na mazungumzo ya muda mrefu, lakini haikuwa rahisi kwani imebidi viongozi wa serikali kuingilia jambo hilo, wale ambao ni mashabiki wa Yanga. Viongozi wa serikali ambao ni mashabiki wa Yanga wametumika pia katika kumshawishi Feisal Salum kuweza kusalia ndani ya klabu ya Yanga. Hata hivyo wameushauri uongozi wa Yanga kuweza kumboreshea maslahi yake ikiwa ni pamoja na mshahara mkubwa, lakini pia na ada ya usajili mkubwa. Inasemekana ada ya usajili wa shilingi milioni 500 pamoja na mshahara wa shilingi milioni 20 kwa mwezi ndio ambao umetumika kumshawishi Feisal Salum kubadilisha mawazo yake, na inaelezwa muda wowote kuanzia sasa huenda Feisal Salum akarejea katika kambi ya Yanga iliyopo Kigamboni, kambi ile maarufu ya Avic Town kwa ajili ya kujiunga na wenzake. Kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram, mshambuliaji wa klabu ya Yanga Fiston Kalala Mayele alimposti Feisal Salum na kuweka alama ya emoji, lakini hiyo ni ishara tosha ya kwamba Feisal Salum sasa anarejea tena ndani ya klabu ya Yanga. Lakini kama haitoshi, komenti za wadau mbalimbali kupitia akaunti ya Fiston Kalala Mayele ambaye aliposti picha yake akiwa na Feisal Salum zilionyesha ni kwamba mashabiki wakiamini kwamba kila kitu kimekamilika na Feisal atarudi kambini. Kubwa zaidi ni urafiki mkubwa kati ya Fiston Kalala Mayele pamoja na Feisal Salum, ambapo mara kwa mara wameonekana walikuwa ni marafiki wakubwa, hivyo wanaambiana mambo mengi zaidi hasa yale ya ndani ya timu na kile ambacho kinaendelea kati yake Feisal na viongozi wa Yanga, ambapo Fiston Kalala Mayele ameonekana tayari kupata zile za ndani za uhakika kuhusiana na rafiki yake wa karibu Feisal Salum ambaye tayari ameshamisi mara baada ya kucheza mchezo mmoja tu dhidi ya Azam bila Feisal Salum. Lakini kwa upande mwingine mwanamichezo nguli nchini Shaffih Dauda aliweza kuandika story inayohusiana na Feisal Salum akimhusisha Feisal Salum, ambapo Shaffih Dauda yeye alisema kwamba klabu ya Feisal Salum muda wowote kuanzia sasa atarejea kambini kwa ajili ya kuitumikia klabu ya Yanga mara baada ya mazungumzo pande mbili kukamilika, ambapo Feisal Salum tayari mwenyewe amekubali na ameridhia kurejea kuichezea tena klabu ya Yanga kwa maana ya klabu ya wananchi. Lakini ukiachana na hivyo Oscar mzee wa Kaliua pia naye aliandika story inayohusiana na Feisal Salum Feitoto kurejea ndani ya Yanga, huku yeye akiuchambua mkataba wa Feisal Salum na Yanga, ambapo alisema kwamba Feisal Salum yeye mwenyewe binafsi alikosea kuweza kusitisha mkataba na Yanga, ambapo Oscar alisema kwamba Feisal Salum amesitisha mkataba na Yanga kihuni, jambo ambalo lilikuwa sio la kiungwana, ambalo lilikuwa linamfanya asiweze kukamilisha dili lake hilo la kutaka kulazimisha kuondoka ndani ya Yanga. Jambo hilo pia liliibua maneno mengi kupitia comment za Oscar, ambapo wengi walimlaumu Oscar wakisema kwamba kama Feisal Salum amekosea kusitisha mkataba, basi kulikuwa kuna makosa makubwa sana ya Feisal pamoja na uongozi wake. Lakini wengine walikuwa wakilalamika wakisema kwamba Yanga wamemfanyia uhuni na nini na nini na vitu vingi zaidi ambavyo waliweza kuvizungumza. Lakini ukiangalia pia, ukiachana na Oscar ambaye aliweza kuelezea mkataba wa Feisal Salum pamoja na Yanga, pia Haji Sunday Manara yeye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika habari inayomuhusu Feisal Salum, ambapo katika ukurasa wake wa Instagram Haji Manara yeye aliweza kuandika maneno yafuatayo kwamba inawezekana Feisal Salum upo sahihi kwa ofa ya kibinadamu ya Azam ambayo amekupa, lakini approach inaweza kuwa tatizo la, ila mimi nilikueleza superstar wangu, ila kama tulivyoongea kwa kirefu, naamini Yanga ndio klabu ya maisha yako. Hapo ndio kwenye raha zako zinazozidi kila kitu utakachopewa Yanga. Anasema hapo ndipo kwenye raha zako zinazozidi kila kitu utakachopewa hapa Bongo. Yes, unao wajibu wa kuangalia maisha yako baada ya kustaafu bati. Kila ufanyalo zingatia maongezi yetu. Unajua jinsi thamani yako halisi. Unadhani ipo timu Afrika hii inaweza kulipa majali waliokupa Mungu?
Azam FC na viongozi wao nilioeleza pia konseni yao na ni waungwana mno. Wenzio kambini wanakomisi na wananchi wapo tayari kukupa thamani yako no matter what. And for my fans, hope mtaelewa hii situation. Nataka nisikie wimbo mahususi wa Welcome Back Toto. Tuache hisia, twendeni tukasimamie uhalisia. Silali hadi African Finest nitakapomuona akavaa jezi ya namba 6. Lakini pia Haji Manara aliendelea mbali kwa akamtagi CEO wa Azam Abdul Karim Amin Popat na mmiliki wa Azam Yusuf Bakhresa, akasema, akaandika ujumbe huu: nyie ni zaidi ya watu pamoja na uongozi mzima wa klabu yenu ni Azam. Feisal Salum ni mwananchi, kisha tuna jukumu naye, tumalizane wakubwa. Nipo huku ugaibuni, Batigari Busaidi na president wetu Hersi, mtakuwa mshamaliza huu mjadala. Mashabiki wetu niachieni mie, nitaongea nao kwa kituo. Akaandika pale okay, ngoja niende Satolini kuitafuna dunia kidogo. Akaandika na kibwagizo pale NB kama nawaona nzara watakavyo konda. Kwa hiyo ukiangalia kwa namna moja ama nyingine, Haji Sunday Manara yeye ameonekana kuthibitisha kwamba Feisal Salum na Yanga soon mambo yatakuwa mazuri, jambo ambalo linaonyesha ni wazi shairi kwamba Yanga wapo katika hatua za mwisho za kuhakikisha kwamba Feisal Salum wanambakiza ndani ya timu na anasaini mkataba mwingine mkubwa zaidi ambao haujawahi kusainiwa na mchezaji yoyote ndani ya klabu ya Yanga isipokuwa Feisal Salum. Lakini pia Juma Ayo ambaye pia ni mchambuzi, yeye pia aliweza kuandika maneno ya kukejeli kidogo kuhusiana na dili la Feisal Salum, ambaye yeye aliandika ujumbe wa maneno kupitia Instagram yake kwamba Feisal Salum alichofanyiwa ni uonevu na viongozi wa Yanga kumlazimisha kubaki ndani ya timu hiyo. Jambo hilo pia liliibua mzozo kidogo kwa mashabiki wa Yanga kuweza kumtukana, kuandika maneno ambayo sio ya kiungwana. Lakini pia Mwigulu Nchemba yeye pia aliweza kuandika jambo kuhusiana na Feisal Salum, ambapo yeye alisema kwamba baada ya wananchi kufungua sikukuu na zawadi ya ushindi kwa kumpiga Azam na zawadi ya Stephane Aziz Ki, lakini pia Yanga pia wanatarajia kupata zawadi nyingine ya Feisal Salum Fei Toto. Jambo hilo pia liliweza kuwachanganya kweli kweli wananchi na kuamini kwamba mpaka Mwigulu Nchemba ambaye ni waziri wa mambo ya fedha, lakini pia ni msimamizi wa Singida Big Star ameandika kitu kuhusiana na Feisal Salum, basi kuna jambo kubwa linaweza likaja katokea. Ikumbukwe Mwigulu Nchemba ndiye alimsajili Feisal Salum ndani ya timu ya Singida United enzi hizo, kabla ya kuja kuwapa tena baadaye Yanga ambao alikuja kumsajili Feisal Salum. Inawezekana akawa anafahamu mambo mengi zaidi kuhusiana na masuala ya soka, lakini jambo kubwa ambalo linahusiana na mpira wa miguu wa Tanzania kwa sasa linahusiana na Feisal Salum, ambapo kwa namna moja ama nyingine ni kweli uongozi wa Yanga kwa sasa unapambana kuhakikisha kwamba wanakamilisha dili la Feisal Salum kuweza kurejea ndani ya klabu ya Yanga, kucheza tena ndani ya timu ya Yanga. Ikumbukwe Yanga wana michuano ya kimataifa ambapo wapo katika kundi D kwenye kombe la shirikisho, wapo pamoja na timu za Real Bamako, wako pamoja na TP Mazembe, wapo pamoja na US Monastir ya nchini Tunisia. Hivyo Yanga wanahitaji kuwa na quality ya wachezaji ndani ya timu yao, wanahitaji kuwa na wachezaji bora ambao wataweza kuisaidia Yanga kufanya bora zaidi, na bila shaka Feisal Salum ni mmoja kati ya wachezaji bora ndani ya Yanga kulingana na uwezo wake mkubwa ambao amekuwa akionyesha kupiga mashuti nje ya boksi, kuassist, lakini kuamua zile mechi ambazo Yanga wamekuwa wana struggle kupata matokeo. Imagine siku Fiston Kalala Mayele hayupo na Stephane Aziz Ki hayupo, alafu na mtu kama Feisal Salum unakuwa na uhakika wa kuweza kupata matokeo mazuri. Hivyo japokuwa Yanga wanaamini kwamba washabiki wa Yanga wameimba kwamba hawamtaki Feisal baada ya hivi na hivi, lakini bado Feisal Salum ni mchezaji mzuri na anatakiwa kucheza ndani ya Yanga ukilingana na uwezo wake ambao amekuwa akiwasaidia sana wananchi. Hivyo wananchi wanatakiwa wasiwe na hasira, lakini mwisho wa siku wanahitaji kubaki na wachezaji bora ndani ya timu yao. Hivyo kumbakiza Feisal Salum litakuwa dili lingine zuri zaidi Lakini pia kama watafanya usajili wa wachezaji wengine wawili wa kuongeza nafasi kama winga wa kushoto pamoja na mshambuliaji mwingine kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaenda kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa na kufanikisha Tanzania kuwa na timu nyingi bora ambazo zinafanya vizuri kimataifa, litakuwa ni jambo jema mara baada ya Simba tayari wao kufanya vizuri katika michuano hii ya kimataifa, kufika robo fainali ya kombe la shirikisho, kufika robo fainali ligi ya mabingwa Afrika. Unatamani kuwaona Yanga pia wakifanya vizuri, lakini wakiwa na wachezaji wazawa kama Feisal Salum ambao ni moja kati ya wachezaji wazawa bora ambao wanawapita hata wachezaji wengine wageni ambao wanakuja nchini na kuchukua fedha nyingi, jambo ambalo litakuwa ni heshima kubwa kwa Feisal Salum kuweza kufanya vizuri tena na klabu ya Yanga. Lakini Yanga kikubwa zaidi ni kuweza kuwamboreshea maslahi yake ili mchezaji aweze kupata kile ambacho ni bora na ambacho kinastahili kwake, kwa maana ya kwamba kazi anayofanya uwanjani, kazi kubwa iweze kulingana na maslahi yake, na hapo itakuwa ni mfano mkubwa kwa baadhi ya wanasoka wachanga wanaochipukia kwamba wanaamini ipo siku na wao watakuja kuwa wanavuna matunda makubwa ya timu yao ambazo watakuwa wanazichezea. Hivyo Feisal Salum muda wote kuanzia sasa huenda akarejea kambini Avic Town na kuungana na wenzake.